Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Changamoto kubwa ni hofu ya kwamba ukichangia damu ni itakuwa uendelee kuchangia mara kwa mara. Na ni kwamba ni namna tu ambavyo unapokea taarifa kwamba ukichangia damu itakuwa uchangie kila baada ya miezi 3 kwa mwanaume na miezi 4 kwa mwanamke, lakini sio kwamba ni lazima ufanye hivyo. Ni unashauriwa kuchangia baada ya miezi 3 kwa mwanaume, miezi 4 kwa mwanamke, pale ambapo utakuwa na afya njema. Sio kwamba ndio umefunga mkataba kwamba lazima uchangie.
Na wakati mnazungumza na ule uvumi kwamba ukichangia damu kuna vitu ambavyo kuna seli ambazo zinakuwa zinapungua mwilini. Nimeshawahi kukutana na watu wakiwa wanazungumza hilo kwamba sio vizuri kuwa unachangia damu, hili na lenyewe lipo vipi?
Hapana, hamna ukweli yoyote kwamba ukichangia damu kuna seli zinakuwa zinapungua, kwa sababu mwili unazalisha seli zake katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameumba mwili wake, unajizalisha seli yenyewe. Kwa hiyo ukichangia damu sio kwamba mwili unapoteza seli, kwa sababu kwanza kabla hujachangia damu lazima uangalie wingi wa damu kwamba una kiasi gani ndipo uweze kuchangia. Sio kila mtu ambaye anaweza kuchangia damu, lazima tuwe tunajua kwamba una damu ya kutosha na ya ziada ndio uweze kuchangia damu.
Lakini kuna hili mtu anasema kwamba yeye ni mchangia damu wa mara kwa mara, lakini linapofika swala la amepata labda tatizo hospitalini, kama ni ndugu yake ni nani amekuja amepatwa na tatizo ambapo anahitaji damu, ile damu tena inakuwa tena hawezi kuipata kiurahisi. Yaani wanasema kwamba mpaka anazunguka anasumbuliwa.
Kwenye uchangiaji wa damu bado tuko chini na tumefanikiwa kwa asilimia 49 tunasema, lakini asilimia 51 tuko chini, nikiwa na maana kwamba leo unaweza ukachangia damu baadaye au kesho baada ya siku kadhaa usikute damu, maana yake bado tuna uhitaji mkubwa wa damu. Kwa hiyo hii la kusema kwamba nachangia damu afu nikienda hospitalini nazungushwa, haina ukweli kwamba unazungushwa, ni kwamba damu kupatikana ni ngumu. Lakini ndio maana tunazunguka mara kwa mara kuweza kutoka kila siku kichapo kwa Mungu, sisi tuko tunatafuta damu kwa ajili ya watu, lakini bado hatujafanikiwa kwa asilimia kubwa.
Na hapa katika masuala mazima ya kuchangia damu, ni faida gani ama ni kitu gani kipo nyuma ya kuchangia damu ambacho ni faida kwa taifa na mwananchi kwa ujumla?
Faida ya kwanza ni kuokoa maisha ya wagonjwa wanaopoteza maisha, akina mama, watoto, watu chini ya umri wa miaka 5 na wagonjwa mbalimbali ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Lakini faida ya pili ni unakuwa ni mwanachama wa Damu Salama kwa kuwa na ile kadi ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni mchangia damu na kadi yako hii hapa. Kwa hiyo inakuwa inakutambulisha pale ambapo unapata shida, basi unakuwa ni moja mtu mnufaika wa kuweza kuongezewa damu pale ambapo unapata shida, ndugu jamaa na marafiki. Lakini faida nyingine ni moja pia ya kujua afya yako, maana yake check up, kwa sababu tunapima magonjwa kadhaa ambao ni homa NB, homa NC, HIV pamoja na grupu la damu na rhesus factor zake. Kwa hiyo tunapima na ni bure. Na kwa hiyo ni moja pia kuweza kunufaika na check up yako.
Kwa maana hiyo watu wakija hapa mkiwapima inamaanisha kwamba hawaogopi kupokea majibu ya vipimo vyao.
Kitu cha kwanza sisi ni Damu Salama. Damu Salama inajishughulisha na masuala ya kutoa elimu, lakini pia kuwaomba wenye sifa kuchangia damu ili waweze kuchangia damu. Baada ya hapo, lakini tunachangia damu kwa kupitia vigezo 38 ambao inamfanya mtaalamu aweze kumpata mchangia damu aliyekuwa salama zaidi. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anachangia damu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka mtu anaweza kuchangia damu ina maana damu yake ni salama zaidi. Kwa hiyo sasa kwenye kupokea majibu tunamweka sawa, kwa sababu kabla hajachangia lazima tumwambie kwamba utakuwa umefanikiwa kuchangia damu, baada ya nani tutapima hichi na hichi na tutakukaribisha pia kuchukua majibu baada ya wiki 2. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa tayari kuweza kuchukua majibu. Kwa hiyo maana yake kama hajawa tayari, maana yake sasa ina maana huyo mtu kuna tatizo. Kwa hiyo kila mtu anayechangia damu ameridhia na amewiwa na atachukua majibu comfortably.
Wito wako kwa wananchi kwa ujumla?
Wangu kwanza tunawapenda kwa sababu ni wamekuwa wadau wetu kwa muda mrefu, na ninachowaomba ni kuja kuchangia damu, lakini pia tuna zoezi la kuchangia damu ni salama zaidi Na kuliko wanavyofikiri, ni salama kuliko ni salama, na lengo kubwa ni kuokoa maisha ya wagonjwa. Kwa hiyo ni sadaka kubwa kwa mwanadamu ambao unaweza ukafanya kwa mwanadamu mwenzio. Nawakaribisha sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.